Makabiliano makali yalizuka kati ya polisi na wakazi zaidi ya 500 huko Kasarini, mtaa wa Runda, wakati wakazi waliandamana kwenye shamba hili wakitaka mabwenyenye wanaodaiwa kunyakua shamba hili la ekari 3,000 na kujenga majumba ya kifahari wanyang'anywe shamba hili. Wakazi hawa wanadai walipewa shamba hili na hayati Mzee Jomo Kenyatta mwaka wa 1964, lakini miaka kadhaa baadaye mabwenyenye wakalivizia na sasa wameanza ujenzi wa majumba haya.
Hakuna eka ingine mananunua. Makasuka hii shamba yote na ni yetu na tukuta hapa na madisi yetu. Makakata miwa, makakata kila kitu hata mahindi. Na makapomoa nyumba tena.
Hakuna mtu ambaye katika sheria ambayo tulioko na kwa sasa na katiba ambayo tuko nayo chini ambaye anaweza kuchukua kitu ya mtu. So kwa hivyo tukue wavumilivu.
Hata hivyo, wakazi hawa wameapa kusalia eneo hilo hadi pale tatizo hilo litakaposuluhishwa na tume ya ardhi na wizara husika. Maandamano sawia na haya pia yalizuka huko Limuru, huku wakazi wakilalamika kuwa mabwenyenye wamekuwa wakinyakua ardhi za umma zilizotengwa kwa ujenzi wa hospitali ya umma, kituo cha polisi, shule na makaburi. Wakazi hao walibomoa ua wa shamba hili huku naibu wa chifu Elizabeth Kimani akiwatuliza na kuahidi kuwa suala hilo litatatuliwa. Hatimaye waziri wa ardhi Profesa Jacob Kaimenyi amesema serikali inanuia kujenga majumba kukabiliana na uhaba wa nyumba 200,000 kila mwaka. Kaimenyi amesema uhaba wa majumba umesababisha kuzuka kwa mitaa ya mabanda sehemu mbalimbali humu nchini.
Where were they, all of them, when this happened? It never happened out of the blues. Yes, let us invest. We have no problem. You bank some chapa, you've saved a lot. Go ahead. Develop, develop. Wonderful, because you are creating jobs for us. You are creating more houses. Wonderful. But it must be in an organized, legal manner.
Amesema atawasilisha mswada bungeni kwa nia ya kubuni sheria za kukabiliana na ujenzi duni. Winnie Atieno, QTV.